Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Babati Simon Kobero chini ya kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili e na kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002, amesema kijana Pascal Mananga alifanya tukio hilo mnamo tarehe 25 mwezi wa 3 2018, na baadaye mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 2018 alifikishwa mahakamani kusomea mashtaka yanayomkabili, lakini alikana kufanya kitendo hicho. Hakimu Simon ameeleza mahakama kuwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 3 2018 mwanafunzi aliyebakwa alimwaga mama yake kuwa anaenda kanisani na badala yake alikutana na kijana Pascal, alimwambia ambatane naye hadi anapoishi kijana huyo ili ampe kiasi cha pesa shilingi za Kitanzania 10,000 akampe baba yake aliyekuwa anamdai kijana Pascal, na alipofika alimwambia kuwa hana pesa hiyo, ndipo mwanafunzi huyo akaendelea na safari ya kuelekea kanisani. Hakimu Simon ameongeza kuwa wakati mwanafunzi huyo anaelekea kanisani, kijana Pascal alikuwa anamfuatilia nyuma hadi kufika eneo la korongoni. Kijana huyo akaanza kumshika na kuanza kumvua nguo na kuzitupa mbali na baadaye kumbaka. Imeelezwa na hakimu kuwa mwanafunzi alipiga kelele lakini hakusikika kutokana na mazingira ya vichaka yaliyokuwepo. Hakimu akaendelea kwa kusema kuwa ushahidi wa daktari aliyemfanyia vipimo mwanafunzi huyo hakukuta chochote kutokana na sababu zilizoelezwa kuwa baada ya kufanyiwa kitendo hicho alienda nyumbani kuoga. Kwa mujibu wa hakimu Simon Kobero, baada ya kusikiliza maelezo ya mwanafunzi huyo na kijana Pascal, alijiridhisha kuwa mwanafunzi huyo alibakwa na kutoa hukumu ya kifungo cha maisha jela, faini ya shilingi milioni 4 na viboko 4. Kesi hiyo namba 172 ya mwaka 2018 imeendeshwa na waendesha mashtaka Petro Ngasa, wakili wa serikali, pamoja na Joakim Msemo, mwendesha mashtaka wa polisi. Helen Kawiche, AzamNews, Manyara.